Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Enyi ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mazuri katika mazuri ambayo ametupa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria mambo mengi katika yale yaliyokadiria katika ulimwengu wetu na katika dunia yetu. Kwa hakika kila jambo makadiri ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndugu zangu, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza, Ijumaa mosi inayotufungulia katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao wengi katika wengi ughafilika sana na usahau sana, lakini wale ambao wenye kujua historia na mengi katika mengi yanayopatikaniwa katika mwezi wa Shaabani alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mimi nawe ni wapenzi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ewe ndugu yangu, fungua macho kuanzia sasa, lakini pia fungua masikio yako kuanzia sasa, lakini akili yako iweke barabara uzuri kabisa katika kuchukua nukta miongoni katika nukati ambazo mimi nawe leo katika wakati huu natamani uzichukue ili ukafanyie kazi katika maisha yako kama vile ambavyo alikufanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja katika nukta ambayo ni nukta ya tahwilul qibla, kubadilishwa kwa qibla. Leo hii tunaelekea Masjid al-Haram kwa maana ya Makka, lakini niwaambie ndugu zangu, ukifika katika ardhi ya Madina, mji ambao amelala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika hili ambalo mimi nimelithibitisha na kuliona kwa macho yangu, na Mwenyezi Mungu akanijalia kupata rakaa mbili katika msikiti huo, Masjid Qiblatain, msikiti uliokuwa ukitumiwa na vibla viwili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Maka kuhamia Madina, na kama tulivyotazama uzuri kule kuhama Maka, Mtume chozi lilikuwa linamtoka kwa sababu anahama nyumbani kwake, anahama kwao. Kila mtu ana kwao. Wewe jiulize kwenu wapi? Na je, kwenu usharudi? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaihama Maka ambayo ni nyumbani kwao, anaingia Madina. Wakati anatoka akiwa katika ule mlango wa kuondoka pale Maka, Mtume nafsi yake na moyo wake ulikuwa una huzuni, kwa sababu anaona naiacha ardhi ambayo ni ardhi ninayoipenda, ni ardhi ambayo tukufu. Leo naenda katika ardhi nyingine, naenda katika ardhi ya Madina. Ya Rabbi, ulivyokuwa utukufu wa eneo hili, basi jaalia huko pia ninapokwenda napo pia pawe patukufu. Mtume anaingia Madina, na waliofanya tabu na dhiki kumtoa alikuwa ni ndugu zake. Sasa Mtume alipoingia Madina akamwambia, ya Rabbi, umenijalia leo nimeingia Madina, basi jalia Madina iwe ni mji ambao utakuwa na kheri, mji ambao utakuwa na baraka nyingi sana katika ardhi ya Madina. Yani yale ya kule ya Maka yalete na hapa Madina. Kwa hakika yule ambaye aliyefika katika ardhi ya Madina ataona utofauti na ardhi ya Maka ilivyo. Madina ina utulivu, lakini Maka kuna hekaheka nyingi. Maka ukijipindua, wauni wapo wa Kariakoo wanakupiga shida, yaani unaibiwa mchana kweupe na watu wala hawana hofu. Usijitie oh, mimi mja wa Mungu, unajitia darueshi sana, simu yako unaichezea, shekhe watapita na wewe. Na ukajitia mjuaji, kuna wajuzi zaidi yako. Inawezekana bidhaa inauzwa Kariakoo kwa hela ndogo ya 1000, kule shekhe ukapigwa hata mara 10 au mara 1000 kwa sababu umeingia kichwa kichwa. Hiyo ndiyo Maka, tofauti na Madina. Madina ina utulivu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huu msikiti upo miongoni katika, ukiwa unaenda kuona ziara utafika Masjid Qiblatain. Msikiti huu ulikuwa una vibla viwili. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaabani huu tuliokuwa nao, wanahistoria wanatuambia ndio kibla kilibadilishwa na Mtume baada ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake pale watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, na ukifika pale utaonyeshwa, maanake Masjidil Haram ndio huko, Baitul Maqdis ni kule. Na ndio kama tunakumbuka safari ya Isra na Miraji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maana yake kule kutoka kwake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amerudi, kama amerudi, maana yake utaratibu unatakiwa ubadilike. Na miongoni katika asrari za safari ya Isra na Miraji, katika kupata faida kidogo katika zile nukati ambazo zipo za Mwenyezi Mungu kubadilisha kuwa kibla hivi sasa kielekee Masjid al-Haram baada ya kukitoa Masjid al-Aqsa. Wanatarehe wanatuambia Masjid al-Aqsa pale ukiona zile vurumai na tabu na kero, kuna watu wanajua nini hapa, kuna kitu gani. Usione mtu anagombana kwenye jambo, kuna kitu kina maslahi yako. Enyi Waislamu, tuzinduke. Na unapozinduka maana yake tafuta historia ya dini yako. Pale Masjid al-Aqsa pale ndio kuna mlango wa moja kwa moja kuelekea kuingia katika samaa, kuingia katika mbingu. Maana yake pale Mtume katika kituo ambacho alipanda moja kwa moja kuelekea mbinguni katika safari ya Miraji ni pale Masjid al-Aqsa. Mlango wa pale uko moja kwa moja, yani maana yake pale hilo eneo lipo ni straight kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu inafunguka na anaingia. Na ndivyo hivyo ilivyo. Nabii Allah Isa mwana wa Maryam, hapo ndipo ambapo pia alichukuliwa na kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo hilo sasa manabii na mitume, mtume aliwasalisha, lakini pia roho za mitume yote ziko hapo. Sasa nini nukta ambayo nilikuwa naitaka? Kwamba Muhammad sasa ndiyo khataman nabiyyin, lakini ndio imamul mursalin. Mtume ndio wa mwisho katika manabii, lakini yeye ndio kiongozi, akawaswalisha. Baada ya kuwaswalisha sasa, maana yake idhni na muhuri wa Muhammad kuwa wewe ndio kiongozi wao. Sasa leo maana yake unakabidhiwa kijiti. Leo maana yake wewe ndio mtawala, unafunga na kumaliza, hakuna zaidi yako. Akitokea mtu leo kapata uenda wazimu wa akili, anatuambia oh, mimi Nabii. Itabidi twende tukampime vizuri tuone ana akili barabara huyu, kwa sababu Qur'ani inatuambia wa khataman nabii, kwamba Muhammad ndio wa mwisho. Maana yake safari hii ya Isra na Mi'raji, maana yake ilikuwa ni kwenda kumpa nyota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa manabii wote walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, sasa Muhammad wewe inatakiwa ubadilishe maana yake utaratibu uwe katika Masjid al-Haram, kwa maana ya Maka. Na ndiyo maana leo dunia yote unayoiona ni lazima iende pale, kwa sababu pale ndo kuna asra. Lakini pia pale katika ile Al-Kaaba, maana yake ni kituo miongoni katika vituo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ndio sehemu yetu. Enyi ndugu zangu, Madina wanatuambia wanahistoria, mwaka wa pili Mtume alipoingia Madina, kibla inabadilishwa. Na kama tutaifahamu vizuri Qur'ani vile ambavyo ilivyokuwa inateremka katika ardhi ya Madina, hukumu nyingi za aya zilikuwa zikiteremka katika ardhi ya Madina. Kwa maana huku sasa ndiyo mfumo na utaratibu unatakiwa utendeke katika ardhi ya Madina. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilishiwa kibla. Ndio mpaka leo mimi naye tunaelekea Masjid al-Haram, lakini ingelikuwa maana yake tunaelekea Masjid al-Aqsa. Jambo hilo lilifanyika katika mwezi wa Shaaban, ambalo historia inatuambia ni mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuingia katika ardhi ya Madina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Id'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-hadi ila siratikal mustaqim Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamu ila yawmiddin wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah, inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tunaelekea katika Masjid al-Haram, katika kukielekea kibla, tukio hilo likifanyika katika mwezi wa Shaaban ambao tuliokuwa nao. Lakini mwezi huu wa Shaaban, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasum, alikuwa mtume akifunga, tena sana akifunga. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda anaeleza alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga mara nyingi sana katika mwezi wa Shaaban, yani akiacha sehemu ndogo sana. Katika riwaya nyingi zilizopokelewa, ima ni siku 2 au ni siku 3 au ni siku 4 ndio akiziacha, lakini siku 25, siku 26 au siku 27 mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Wakati mwingine masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbona Shaabani umekuwa unafanya mambo mengi sana, ukifunga sana, unakithirisha kufanya mengi, una nini huu mwezi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwezi wa Shaabani upo katikati, upo baina ya mwezi wa Rajab ambao ni mwezi mtukufu, lakini pia kuna mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Shaabani upo katikati. Manake watu wengi husahau, lakini kumbe vitu vya katikati ndio vina kheri nyingi na vina baraka kubwa sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, huu maana yake mimi napanda vitu vingi sana. Na wanaochuoni wanatuambia mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kupanda vitu, alafu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Leo hii ndugu yangu, inawezekana kwenye akili yako bado hujafahamu na kujua kwamba Ramadhani haiko mbali, Ramadhani ipo karibu. Kuna watu mnanongwa, kuna watu mna mabifu, kuna watu mna kesi za kuwadhulumu watu, kuna watu shekhe mna beti, kuna watu mtu anamkeka yuko nao hapa hapa.
Na siku hizi mambo yalivyobadilika, sio mkeka wa kuuchomoa. Watu kwenye simu wana mikeka shema, na kaja nayo simu hapa hapa msikitini anayo shekhe. Katoka kubetua toka asubuhi, anasubiri jioni abutue. Subhanallah. Na yupo katika mwezi wa Shaabani, na leo ni Ijumaa ya kwanza. Lakini pia inawezekana kuna mtu ana miadi, kuna mtu ana miadi hapa ya mpango kando, kashauandae bana baadaye. Unajua leo wakati wa Mungu. Sasa sijui ule wakati mwingine wakati wa sheitani ndio wakati wake. Kwa hiyo kaupanga maalumu wakati wake kwamba huu mimi nitakwenda kufanya jambo langu. Lakini pia kuna mtu inawezekana yuko hapa hapa msikitini, kashatoka kumlalua mtu, kampiga mtu za uso, tena za uso kweli kweli, kitu cha 3,000 kamtandika mtu 30,000, afu anatamba ya wajinga wengi bwana, si ndio wajanja bwana. Wewe mjanja una moto shekhe, na upo kwenye mwezi wa Shaabani huu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa akifanya istighfar nyingi sana, na ndio Mtume anatutaka mimi na wewe tufanye istighfari na toba ya kweli katika mwezi wa Shaabani. Lakini itafika siku, ndugu zangu, nisfi ile nusu ya mwezi wa Shaabani hipo, tutakutana nayo. Miongoni katika maelekezo ya wanachuoni, siku hiyo ile mipango yetu ya maisha yetu inakuwa ndio inapangwa. Wakati mwingine inawezekana mwenye akili ndogo asilione hili, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema afala taqilun, hivi ninyi mna akili? Manake watu wenye akili ni wale ambao wenye kuyafikiri mambo. Mathalan leo dunia tuliyokuwa nayo, ukiwa mfanyabiashara, kuna wakati utafanya bajeti yako ya kujua nilichouza nimepata faida kiasi gani, nimepata hasara kiasi gani. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Shaabani, maana yake katika nisfi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia matendo yetu ya mwaka pia yanakuwa ndiyo yanachambuliwa, yale mema na maovu. Na ndiyo maana Mtume alikuwa akifunga na akifanya istighfari kwa wingi, maana yake anatamani siku ile ikimkuta imkute katika hali ambayo akiwa usalama katika moyo wake na nafsi yake, isije ikatokea wewe sasa ndo upo kwenye mlango na chumba ushalipia, ndo uko ndani, yanayoendelea huko ndio yanaendelea huku kwa Allah. Manake unafanya exchange ya mipango mingine na Mungu anakutendea jambo lingine. Yaani wewe kwenye dhambi ndio umedumu na unaendelea baada ya kutafuta kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu, niwaambie ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mengi katika mengi ametupa, lakini chukueni hii ambayo ina athari kubwa sana. Ni katika sura Al-Qasas 77. Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Ewe ndugu yangu, ewe mu'min, ewe Muislamu, tafuta unachotafuta, mipango yote ipange unayoipanga, lakini katika kupanga uzuri ni kutafuta dar al-akhirah, kutafuta maisha ya akhirah. Kwa nini? Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira ni bora sana kuliko hii ambayo mimi na wewe tunakimbizana nayo. Mungu ni fundi katika kuyaleta maneno yake, Tuna tamaa, tuna hawa, tuna matamanio ya nafsi. Ndio maana wataalamu wanatuambia al-insanu asirul hawa, mwanadamu ni mtekwa wa matamanio. Kila mtu ametekwa hivi sasa, hana ambalo afikiri isipokuwa ilifikia wakati anaiwaza dunia kaisahau akhera. Na ndiyo maana hata inapotokea miezi kama ya Shaabani, kuna mtu wala hawazi wala afikiri, na kuna mtu leo ukimuuliza tarehe ya Kiislamu ni ipi ajui, lakini mwambie oh, ile tarehe ya kwenda kubisha mlango kwa bosi vipi? Anakwambia hiyo naikumbuka. Yuko makini kweli kweli, asogee kwa bosi akaokote, watu wachukue maokoto. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala sisi kuokota hatutaki. Yaani mtu kufunga maana yake ndio unaokota, sio okote hela tu, okota thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu maokoto wanawaza mzigo tu, wanaanza kawarira min fidda. Shekhe, kwa Allah tunachookota ni thawabu. Pagumu hapa hapa, pagumu sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya ya kutukumbusha ya kuwa ad-dar al-akhirah, maisha ya akhira ndio maisha sahihi sana katika maisha yetu. Lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala tusahau sehemu katika dunia. Dunia haitakiwi kuachwa shekhe, dunia inatakiwa ikamatwe, na kama tunaweza tuishike kweli kweli dunia, lakini katika kuishika dunia ikumbuke sana akhera. Akhera ndiyo makazi ya kudumu. Akhera ndiko ambapo, ndugu zanguni, tusisikie tutakaposikia. Hebu tuchukue mfano mmoja, tupende tutakapopenda. Ikiwa unayempenda ni mkeo, ikiwa unampenda ni mtoto wako. Leo hii maana yake unakumbuka mtoto wangu anatakiwa kwenda skuli. Brother, umepambana kweli kweli, kijasho kimekutoka, watu wote ada. Kuna mtu alikopa, kuna mtu alinyang'anya, ngija ngija, mtu jasho linamtoka, mishipa ya shingo imemtoka. Na shekhe, ukirudi nyumbani unaambiwa mwanangu anatakiwa aende shule hivyo, wewe baba fulani wewe unajitia jabali hodari, uhodari wako uko wapi? Mtoto mpaka sasa hajaenda shule. Wewe tena do, ngoja nikamnyang'anye fulani, ngoja nikamdhulumu fulani, nikamtapeli fulani. Subhanallah, ili mtoto wako aende shule. Lakini nikwambie ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha tena, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Mungu alipokuwa fundi katika kusema maneno yake, yauma yafirru almar'u min akhihi, maana yake ipo siku ndugu yangu, kila mtu atakuwa na mpango wake, kila mtu na maisha yake. Na ndiyo Mungu alipokuwa fundi anatujua si katika kupenda. Maana yake tunapenda sana watoto wetu, lakini pia tunapenda sana wake zetu. Ndio maana Mungu alipokuwa fundi kaanza ndugu, yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Maana mtoto kawa katika mapenzi, mtoto upendwa sana, lakini pia na mke upendwa. Lakini ndugu zanguni, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tuoe tutakaoa, lakini leo brother, ukisikika tu ndani unasema naongeza wa pili, utaambiwa unajitaka ujitaki. Unaweza kujikuta umetoka na boxer shekhe, baada ya kusema neno hilo, au shekhe siku hiyo kanzu wala hainyoshwi. Ushavuruga mambo, watu wamevurugwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa fundi katika kutuambia kwamba tuitafute akhera. Kwa nini? Kule akhera kutakuwa na mahuru la aini. Shekhe 70 unapewa mmoja. Sasa huyu wa huku mmoja anayekataa, shewe mmoja peponi unapewa 70. Manake bora tuitafute akhera, lakini akhera tunaitafuta hapa duniani, hapa hapa kwenye mbanga za mjini Kariakoo, hapa hapa kwenye eka eka, ndo hapa hapa unatakiwa uitafute akhera. Kwa nini? Mtume angepelekwa shamba ingekuwaje? Angejua mipango ya mjini?
Hapa hapa town shehe, ndio tunakabana hapa hapa mpaka tujuane nani anaswali kweli, nani anapata riziki yake ya halali kweli, nani anafanya ghushi. Lakini hayo maana yake tutambue ya kuwa ukiyafanya uzuri katika mwezi wa Shaabani, maana yake Ramadhani wewe utakuwa unateleza. Vijana wanasema Ramadhani itakuwa kitonga, unasereheka. Ugumu sasa umeharibu kwenye Shaabani. Subhanallah. Ewe ndugu yangu, Ramadhani itakukuta na itakapokukuta itakuacha na itaondoka, na ina utaratibu wa kurudi, lakini mimi na wewe hatuna utaratibu wa kurudi. Tufanye istighfari kwa wingi, tufanye toba kwa wingi, tuswali sana usiku, tuna dhiki, tuna tabu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atutie taufiki. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuzindue na atufungue katika kuifuata haki ya kweli, na Mwenyezi Mungu atuzidishie imani iliyokuwa thabiti ili tuweze kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyakubali.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an al-khulafa'i ar-rashidin amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Allahumma ighfir jami'a al-mu'minina wal-mu'minat
wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. Allahumma ya razzaq irzuqna ya rabbi rizqan halalan jamalan tayyiban mubarak. Allahumma ya razzaq irzuqna ya rabbi rizqan halalan jamalan tayyiban mubarak. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan al-hal. Allahumma ya muhawwil al-ahwal حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا مولانا يا قادر باركنا يا مولانا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان، وجعلنا إيمانا واحتسابا، وجعلنا إيمانا واحتسابا برحمتك وقدوتك يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر فأقم الصلاة.